Kwa kumbukumbu zangu ninavyofahamu tangu serikali za awamu ya kwanza kwamba mradi huu wa maji kutoka Ziwa Victoria kuja hapa ulikuwa umo katika ilani ya chama, lakini ulikuja kushindikana kutokana na ule mkataba ambao ulikuwa umeingiwa wa hii serikali ya Egypt. Katika kumbukumbu zangu kwamba wale watu walikuwa wanasema kwamba haturuhusiwi kutumia maji ya Ziwa Victoria kwa sababu ni mradi wa Nile, kwa ajili ya vyanzo vile vya mto Nile. Sasa huyu bwana alipambana kwa niaba ya serikali ya nchi yetu kuhakikisha kwamba huu mradi unaweza kutunufaisha kupata na sisi maji, kwa sababu hata watu wa Mwanza walikuwa hawaruhusiwi kutumia yale maji.
Penye maji pana maisha, pasipokuwa na maji hakuna maisha. Tutamkumbuka Mheshimiwa Edward Lowassa kwa kuwa muasisi wa mfumo huu wa maji ya Ziwa Victoria kwa yafuatayo. Ukichukua mkoa wa Tabora na halmashauri ya manispaa ya Tabora, dhiki na shida tuliyokuwa nayo ya maji ya Igombe, maji machafu, yatatupa dhana sahihi ya kuweza kumkumbuka Edward Lowassa kama mwanzilishi pamoja na washirika wake na viongozi wengine waliotangulia kutuletea maendeleo na manufaa makubwa. Hii leo shida ya maji katika halmashauri ya manispaa ya Tabora imekuwa simulizi. Tunamshukuru sana, Allah amjalie salama na hayo maisha anayoanza kuelekea safari ya akhera, Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi katika hiyo safari.